Ladies and gentlemen, Kama K, your watchdog here, ready to bring you scammers on your screens. And I think you've been praising these people and uplifting them, thinking that they are what they are.
Young Phil Beat.
Okay? But the reality of the matter, the story is even darker and deeper. And still, they are doing it as if they did nothing. In this country, uzia watu uongo. That is the way many young men have taken that route ya kuuzia watu uongo na wanawaibia. Now, these are the two major YouTubers wenye waliibia Wakenya kwa kufanya fake fundraising kupitia nini? Same thing, kidnapping their wives and their children. Two YouTubers in Kenya. Number one was True K. This is True K, guys. This is the same guy who brought us this video and even went to bloggers to say that my wife has been kidnapped. I need your help. So without further ado, let me show you the video. Yeah, True K, director, you can just show them. This is the wife to True K, of course. Wana act pamoja. And then Brighton's wife, huyu pia, Brighton the PL, this is the wife. Wana work pamoja pia, they are a couple. Pia wanaibia watu pamoja. Na waliwaibia aje ama wanaendelea kuwaibia aje? This is what we are going to be discussing in this today's videos. But first of all, let me show you the kidnapping, the video that actually entails kidnapping. Utafika tu karibu, lakini don't take all over. I need to be on the screen, sawa? So twende kazi.
Hebu hizo vitu. Mimi si nini? Mimi siwezi chezea hivyo kutoka ni hiki kidole kwa yako naenda hivyo. No. Niko na vitu zake zote ndio hizi. Niko na kila kitu yake. Huyo sasa hii maybe aende akuwe omba omba. Kuna kila kitu yake. Kama unadhani ni uongo, si ndio hii? Si ndio hizi vitu zake? Hizi ni nini?
So before we go any further, sasa hii video, Bella was heavily pregnant, alikuwa na ujauzito. Sasa na juu True K alikuwa anataka apeleke bibi yake kwa sababu this is their baby, I think it was the first baby. Alikuwa anataka ampeleke the best hospital na hana hiyo pesa ya kufikisha hiyo pesa ya kwenda kwa the big hospital. So alikuja in the name of bibi yake amekuwa kidnapped. Okay? So watu wamwonee huruma waanze kufanya fundraising. And at that time we did an expose. We had our channel, which of course ilienda juu ya mambo mengi, but it is okay. We are still back, we are here. So wakati nilifuatilia kesi nikapata ni uongo, hakuna kidnapping inafanyika hapa, ni mapolisi tena kutumika vibaya, kuombwa bunduki, kuombwa pingu, kuombwa uniform, watu waenda act vipindi ndio wanyang'anya Wakenya. We exposed this. So after exposing this story, ikakuwa hajakuwa kidnapped, but either way Wakenya walikuwa washafanya fundraising. So let us just go ahead kidogo.
Kazi ni kuvunjia watu ndoa ndio mpate vitu kidogo kidogo. Look at this. This is bullshit. Hebu ona. Sasa hii inamsaidia nini akishavunja ndoa ya watu? Hii inamsaidia nini? Alisema aje bwana ataongea ama ataongea?
You can see the wife here, she's very pregnant, okay? She was very pregnant. And then another thing, it was not only fundraising. You need to understand hii channel, now the channel that was brought about, True K alikuwa anafungua backup channel yake ya YouTube. Na ndio sasa aweze kupost video, alikuwa amejua there is no way utasema watu wamekukidnapia bibi na wanakupostia na unapost video kwa channel yako. Inawakaje? So what True K decided to do was ajifanye ile channel ingine imeibwa, na that's why unaonyesha YouTube button and other things. So amefungua channel mpya yenye atakuwa na post series, atakuwa na post video za bibi yake. So the second backup channel ya True K ilizaliwa hivi as well.
Bwana ataongea, madam. Na utaongea ni muongee. I'm speaking to you. Deal with him kwanza. Good deal na yeye hapo.
Naongea, naongea. Naongea.
Kwambia utaweka hii kitu moja.
Naongea.
Hebu weka.
And if that was not enough, actually True K reached out to bloggers, to To tell them to say that the wife has been kidnapped, tafadhali ongeeni so that,
Kwa hapo. Fanya venye mnafanyanga, shika. Fanya venye mnafanyanga tu. Fanya venye mnafanyanga, shika. Si wewe unashikanga hii kamera una record. Hizi ni nini? Fanya venye unafanyanga.
Okay, so that Kenyans can go ahead and do a fundraising for Bella to be released, because these guys were demanding money, and you can see YouTuber wife kidnapped, let's pray for Bella, guys.
Angalia nini? Angalia nini? Nataka ifikie venye anafanyanga hii kitu. Watu wanakufa lazima ifikie. Anajiita aje? True fucking nonsense.
So watu walikuwa wanaombea True K, oh, wanachanga pesa, a lot of money was needed.
What's his name? Anajiita aje? What's that name? Anajiita aje? What? Anajiita aje hiyo channel yake?
But huyu boy wakati alipata hizo do alienda akanunua gari, I think it's an X-Trail.
Ongea. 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 Anajiita aje kweli?
Okay, an X-Trail. Alienda akanunua X-Trail akajenga, of which waliochanga walikula ujinga yao.
True? Unaona hata unashindwa kuita hata channel yake.
But either way, unaweza uliza, did True K stop this? No. One of the ways that True K was stealing from people was through this michango za uongo na kujifanya philanthropist, anasaidia children's home. Tulienda mpaka Kisii pali apparently waliweza or allegedly waliweza kuiba 500,000 ya children's home wakakula. Tulienda mpaka huko inaitwa Keroka ama ilikuwa ni wapi? Kihanja huko. Tukapata huyo mama, tukapata hiyo children's home. It was so sad, yeah. But either way, Kenyans never listened, wakafikiria ni uongo. So after this kidnapping happened, of course mwanamke alienda akajifungua vizuri in a good hospital, Wakenya walikuwa wamechanga, ikapita. Now currently, how is True K again stealing from people on YouTube? He's bringing about fake pastors. Kitambo alikuwa ameleta ule pastor mwanaume Mkisii ambaye tuliexpose. Huyo mwanaume ni kama akajitoa. Sasa siku hizi ako na mama fulani anajifanyanga pastor. Sana sana target inakuwaga kina dada wa Gulf ama kina mama wa Gulf ambao wakiombewa hapo wanaamini bana, unaona ameombea True K akatema chura, ameombea sijui nani akafanya nini. Sasa wewe unatuma pesa nyuma ya tent unaomba ati huyu mama akuombee pia. Atakuombea na hakuna kitu itafanyika. Hao ni wakora bana. In Nairobi. Either way, that was the story of True K. Now here is another kidnapping, fake kidnapping ya bibi ya Brighton the PL. So you can see they are swinging katoi, wamebeba makisu and stuff like that, okay? Hii ilikuwa so much terrifying yenye watu hata walikasirika sana. Okay? So it was so much terrifying na maviolence za ujinga ujinga, vitu za upumbavu sana. Hiyo wenye unaona wanaswing hivyo mtoto. Okay? So this was the same script pia, yeye bibi yake na watoto wake akakuwa, mtoto wake akakuwa kidnapped. This baby was so small. I think it was 6 months or something or less. So ndio hiyo wanaswing mtoto, all of it to target to wasichana wa Gulf. Tulifuatilia hii story pia mpaka ikafanya Brighton the PL akahama pale ambapo alikuwa anaishi, because I was so much 100%. I even went to the police, I reported the case. Wanasema kuna mtoto amepotea huku, so we want to look at the OB. Tukaenda mpaka huko, tukaenda mpaka Tasia police station kuandikisha hii story, tukaambiwa hapana, hakuna mtu yote ameripotiwa kupotea, labda tuanze kufanya uchunguzi. So the day tulikuwa tunakuja na mapolisi, Brighton the PL aliweza kuhama na bibi yake na kila kitu na wakatoka, of which we captured on CCTV na tukaiweka kwenye media. Like I'm telling you, our YouTube went. So all this was also a scam, but unajua bibi ya nyoka tu ni nyoka, hawezi oa chura. So the wife came here to justify, kujifanya kwamba ni ukweli alikuwa kidnapped.
Day, and I thank most of you who supported me, who prayed for me, and I'm so thankful because God heard the prayers. And guys, tangia nilipotoka kwa hayo magumu ambayo nilikuwa nayapitia, I have been visiting some counselors, nimepata watu wengine wanani advise, and now I'm strong enough to face this camera and to tell you exactly what happened. And first of all, kuna wale ambao walikuwa wanasema natumia mtoto wangu sijui kufanya kiki ama nafanya kitu kipi. Mi ningependa kuuliza, mliona wakati nilipokuwa nazaa niliteseka sana. I passed through a lot and now mimi ndakuwa mama mgani katika hii dunia nifanyie hivyo? Yaani nifanye kitu kama nifanyie mtoto wangu mimi mwenyewe. How can I do such a thing to my only daughter, Eviana B? So guys, For those who are saying that, may God forgive you because you don't know what you are saying. And secondly, mimi na
So alikuja akakana kabisa despite the fact that tulifuata kesi Brighton hakuiandikisha anywhere, nowhere hakuiandikisha like bibi yangu amekidnapiwa, my house has been broken into. So target ya hiyo video ya hii kidnapping ya kwanza hii ilikuwa walikuwa wanataka ku upgrade nyumba, wapate kununua vitu mpya, cameras mpya, of which sasa ndio watu watachanga. Na watu walichanga wakawabaia vitu mpya kabisa, kila kitu clean, safi, thank you me. Okay? Na wakaweza kuhama pale, wakaendelea kuishi maisha yao mazuri. Na hata sasa ukiangalia life ya Brighton, ukienda unaangalia Brighton the PL, kijana maisha yake imeendelea sana. So unlike True K mwenye anaiba na pastors in the name of maombi, Brighton the PL the opposite. Yeye anaiba na mganga wake. Ako na mganga ambaye sasa pia wana target tu market ya wapi? Market ya Saudi Arabia na kwingine, kwamba kama bwana wako ana cheat ungependa ashikwe, tuko na mganga. Kama kuna mtu ulitumia pesa akakukosea, unaonanga tunaenda pale airport, so unawaona wakifanya video pale JKIA, oh, tunaweza akakusaidia tushike huyo mtu ambaye ako na pesa zako, huyu mganga ako na dawa kalikali, then wewe unatuma pesa nyuma ya tet. Mkishatuma pesa mnakula block na maisha yanaendelea. So this is a wife to, huyu ni mke wa nani huyu? Huyu ni mke wa Brighton the PL, mzee mzito wa Bazenga la Bazungu, na huyo kijana ajali. And unlike you mwenye unatuma pesa, Brighton hii pesa yenyewe akipata, by the way, huo anaitumia vizuri sana. Anaitumia vizuri sana. Juu nyinyi mko huko Gulf mmeshindwa kutumia pesa, mnamtumia. Huu ni mmoja wa mjengo. Hii ni gari, by the way. This is one of the youngest men mwenye anajua pesa yake akiba anafanyia kitu tangible. Hii ni gari yake hii, sio ile ya wakina Kenyan Prince wanaenda kuhaya gari. No, this guy bought this car na pesa zenyu, si eti pesa ati za content. Pesa zenyu zenye mnatuma, oh, waganga wasaidie. Then sahi as we speak, yeah, as we speak right now, huu ni mjengo wa Brighton the PL by the way. Kidogo tu hapo hivyo, sijui kelele gani hiyo. Okay, kidogo tu. Okay, huu ni mjengo wa Brighton the PL. Mjengo wake, this is not a joke. Hafanyi zile video zenye forex traders wanaendanga kujipigia mapicha mahali ati this is my house. No, this house belongs to Brighton the PL, the land, and also of course the wife belongs to him. What do you expect? They are a couple. Okay, right now they are driving a Mercedes Benz. Okay, this is the house still, the same location. You can see this is the evening. There is the sunset there. Very nice view. Okay, Obogushi. No. At least unaweza sema pesa zenye anaibia wajinga ambao wanaishi Gulf anafanyia kitu. Also, if you remember Brighton the PL, the same guy. This is the guy who mwenye alikuja akawaletea story kwamba huyu Fei amekufa. I am still the same same guy, Exposed Line Official. Nilikuja nikaonyesha kwamba Fei hajakufa. Na unaweza ona hapa ilikuwa ni ya Nicholas Kioko channel, okay? Brighton exposed badly after Fei finally emerged. Ndio ya hapa hivi. Hakuwa amekufa, lakini Wakenya wakachanga pesa mpaka wakaenda matanga wakaonyesha kwamba wanazika Fei. Nikamwambia this is acting, mkakataa kusikia. At the end of the day Fei aliweza kujitokeza na mkapata Fei, na Fei hajakufa, ako hai. Na I think sahii hata sahii ukitafuta Fei on YouTube utapata anafanya vitu zake, mambo yake hapo hivyo. Okay? But this is another tension that was brought about. So nyinyi wakati mnatuma mapesa ati mnafanya michango, you have to be very careful. And I can assure you. Okay? Si ndio mliambiwa rest in peace Fei, Fei amekufa. Huh? This was all a drama joke. Hata hiyo matanga ilikuwa matanga fake, hiyo mochari ilikuwa tu kwenda kupiga video City Mortuary bila watu kujua, like kuna video zinakuwa short, wakaenda mpaka Kisii kufanya kipindi yenyewe. But at the end of the day, this was just part merely pure acting. So ukienda kwa channel zingine utapata kama hapa. This is Truke akijifanya bibi yake ameenda.
Out the information out there kwamba Director J ameweza kutuambia kwamba Bella the wife aliweza kukidnapiwa and he is doing everything possible to try and get his wife back. Pia kumeweza kuchomoka story kwamba Director J, channel yake ambayo ni hiyo channel ya True K imeweza basi ameweza kupoteza channel because amepoteza in this way the wife ambaye basi ameweza kukidnapiwa ndo alikuwa anafanya kila kitu kwa ile channel, logins nini na nini, so the fact that yeye ameweza kuenda inamaanisha kwamba pia channel imeenda, and that's why he did an interview with Moha Loyalty Test na akaweza kuongelea hizo vitu zote, so it's been an emotional.
You see? So that was to open the new channel because hiyo channel ingine imeenda na bibi. And it worked. The trick worked because Wakenya ni wale maziwa mala. Tukisearch hapo hivi, let us search here. True K. Ukisearch True K, after ameshawaibia bado na bado sahii bado anawagonga. True K, True K TV. Okay, search True K, of course there are two channels that will appear. This is the first channel, True K TV. Alafu kuna another one, kuna another channel. True K, ndio hii. True K TV official. So this, hii ndio channel ilikuwa inatengezwa hiyo time. Okay? Hii ndio channel ilikuwa inatengezwa hiyo time. So hii channel ingine hii ndio ilikuwa channel ya kwanza hii ya 222K subscribers. So after amefika 100 plus akataka kutengeneza second channel, ikabidi ajifanye bibi amekuwa kidnapped, tuchange at the same time pesa ya kutafuta pesa ya, what do you call that? Pesa ya mama kwenda kujifungua bado ilikuwa inatafutwa. That is why alisetia uongo yote and the channel actually the trick worked because si wasichana wa Gulf ni wale wale wakiambiwa wasikii, very good. So hapo hivi pia this is another young man mwenye anaweza sema yes ni mwizi, ni conman, but pesa yake anafanyianga kitu, sio wanawake na nini nini. Ameenda amejenga, amejengea mama yake, amejenga kwake yeye mwenyewe na amenunua gari, probably hata bibi ako na gari sahi ama hata ame upgrade as we speak right now. So wewe endelea kukaa Gulf, endelea kuwatch vipindi za kina Senior Dave, Eastern TV, Moha, True K, Brighton the PL, okay? Hata hapa kuna hii Truth Watchdog aliexpose, I think.
Huyu mwenye amekasirika alikuwa ameweka Moha miezi 2. Yaani ni kama washazoea pesa ya bure. Hiyo inakuja tu inaingia kwa M-Pesa umekaa tu. Tin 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 tin. Hebu cheki fala ametumia 5K. Ai kidogo fala ingine bro. 15,000.
So even Truth Watchdog alimuexposingi hiyo time, like I was telling you, on so many channels. But Kenyans never listened, and that's why you end up losing your money. So the best thing you want to do right now is to go to this channel, okay? Because this is where we post all our exposés, okay? This is where we post all our exposés. ExposeLineKenya official channel. We are at 343 videos. Imagine we started afresh and we had already posted over 3,000 plus videos. So we have started afresh. Make sure you're subscribing, you're hitting notification, and we do all kinds of exposés and covers. Like if there is a yesterday kulianguka ndege, we bring you that information, any serious information, exposés. Uko na story unataka kushare na sisi, you hit us up on 0704 454609. Kuja tu, sisi tutaendelea kupost stories, tutaendelea kushare na watu na kuwachanua. Wale wanachanuka, well and good. Wale wachanuki, of course lazima wajinga wakuwe katikati ya society ndio na wengine wa take advantage of them. Either way, mambo itakuwa ni ngumu sana. So tutaendelea kuwachanua, bado tunafuatilia story ya Eastern TV and I'm promising you sooner or later mtaweza kuona Liz, mtaweza kuona Frank, hakuna mtu amekufa, michango imekuwa ikifanyishwa kwa Eastern TV, ni vipindi kama hizi za Brighton the PL na True K. Either way, thank you so much guys, please make sure you're subscribing, hit a notification bell, twende pamoja. In the next one, see you.